Makali ya njaa yanaendelea kuwakumba Wakenya milioni 3.5 katika kaunti 23. Katika kaunti ya Turkana pekee, wakazi zaidi ya 500,000 katika kaunti hiyo wanakabiliwa na baa la njaa.
Turkana mzima iko njaa sana, lakini leo Mungu amekumbuka sisi sana.
Turkana hiki iko njaa sana na mvua hainyeshi. Tunasema serikali yetu atuone vizuri kwa chakula.
Huku kuna njaa sana, watu walikuwa wameumia sana, hata wanyama pia wanaumia, hakuna nyasi hata ya wanyama.
Makali ya ukame yamelazimu serikali kuu na zile za kaunti kuingilia kati.
I have also asked Treasury to work with the counties so that they can favorably consider adjustments of the various interventions that are required to make it much more easy for Kenyans to deal with the current situation.
It is worth noting that with the drought situation in the country, counties continues to face challenges in mobilizing local resources to adequately respond to the drought situation. This is occasioned by the delays in release of equitable share of revenue by the National Treasury to counties, which is inconsistent with the dictates of the Constitution.
Rais William Ruto ameshikilia kuwa serikali yake pamoja na serikali za kaunti zitashirikiana kuhakikisha Wakenya ambao wameathirika watasaidika.
I want to ask all farmers who had cut back on acreage under food production that the government of Kenya will support them fully in these short rains and in the coming long rains so that we can produce sufficient food to take care of our food requirements as a country.
Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Ruto ameelekeza Wizara ya Maji kufikisha maji safi katika kaunti ambazo zinakabiliana na makali ya baa la njaa.
I have also instructed the ministry responsible for water to urgently mobilize water bowsers so that we can deliver water to many parts of Kenya, and under the direction of the Deputy President, they will map out the areas that require water bowsers together with the governors present here and those who are not here.
Awali, Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa ameandaa kikao na serikali za kaunti kutatua mtafaruku huo ambao umewaacha jamii ya wafugaji ikikadiria hasara.
That the food that you are flagging off today and subsequently will not be distributed by county commissioners alone. It will be a concerted effort between the national government administration, the county governments and our development partners so that there is transparency and there is efficiency. So, Your Excellency, let me also confirm the way you have directed that we meet weekly and keep you appraised and the people of Kenya appraised on the situation on how we are dealing with this problem.
Walioathirika watapokea vyakula vya msaada kama vile mahindi, maharagwe, mchele, unga na mafuta ya kupikia. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.